Hey guys, hello. You want to say hi to my people here? You want to say hi to my African people? Yeah. What are you drinking? Coffee? Huh, coffee? Okay. Hey guys, welcome back to my channel, guys. Thank you so much for always coming back. Thank you so much guys for always loving Penina. Asanteni sana ki guys. So hii nywele ndo nimeitoanisha. Nimeiweka treatment. Unaona vile inakaa white white. Nimeiweka treatment ndo sasa ikishaingia ndani kabisa. Si mnaona vile inakaa white. Ikisha sasa ingia ndani, treatment ingia ndani kabisa, ndo sasa nitaenda ni straighten, okay? So ule ni best yangu. So guys, mko aje by the way? Mnaendelea aje? Ona neighborhood yetu vile inakaa. Oneni tu vile kunakaa, kunanyesha. Yaani kunanyesha kunyesha by the way, kumekuwa kunanyesha kutoka sijui hey, 3 days, 3 days mfululizo. Ona vile kunakaa sasa. Mabata zijakuja kupupu huku. Sasa kukinyesha kukikaa hivi alafu zianze kupupu guys, is just the worst. Unasikianga utaki hata kutoka nje. Unaona? Ikifika nini inakuanga tu mbaya tu hivyo. So guys, nilikuwa nawaambia aje, nilikuwa nataka kuambia kitu moja. Aki asanteni sana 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 kwa mafans wangu wenye mnapatana na Habi Nairobi yenyewe mnamsalimia, thank you so much. Hata sasa nimemaliza by the way kuongea na mwingine anaitwa Josh. Hey, Josh yani tulianzana naye by the I think nikiwa na 00 subscribers. Yani Josh ni wale yani loyal. Unaona nikiwa na 100 subscribers ninge upload video, hata kama hiyo video iko na one comment, hiyo comment ni ya Josh. Hiyo comment ni ya Josh. Like ametoka na mimi from far and I'm very happy like wamepatana na Habi. Ni chali very cool by the way. Tumeongea na yeye kwa video. Wamepatana na Habi hapo Nairobi, hata sahii wako na yeye. So guys, Aki, thank you so much for the love. Thank you so much by the way for always trusting me, for always believing in Penina, for always supporting me just the way I am, guys. Asanteni tu sana. Aki yani mi tu nawashukuru by the na Mungu tu yani awapanulie tu mipaka. Ona hii ni sewage. Hii ni nini ya sewage? Ni nini Marekani wanakuanga na nini by the za kufunika vitu. Hii sasa sijui iligongwa ikaanguka na nini. Unaona hii ni shimo sasa wamefunika hivyo mtoto asikuje akaanguka hapo ndani. Kwa akianguka sasa maneno inachemuka. Maneno inawachemkia wa. So guys, nilikuwa nataka kuwaonyesha kitu moja. Kuwaonyesha kitu ingine hapa. Hizi zinakuanga nini zetu za nini? Hizi, hebu tuende na ile side niwaonyeshe kitu. Acha tuende na hii side. Kuna kitu nilikuwa nataka kuonyesha kwanza, akili yangu ikachota. I don't know akili iko wapi by the way. So nilikuwa nataka kuambia aje guys, Marekani we don't mix garbages. Hatumixingi garbages vile tunafanyanga hapo Kenya. Unaona sasa hizi ni mavibuyu nimeweka kando, alafu vitu kaa hizi. Hii by the way naenda kutupa haki. Naenda kutupa, mtoi wangu ame outgrow na sina mtu naweza nikapea. Na ina nini? Inachukua space kwa hao. Unaona sasa vitu kaa hizi hatumixingi na garbages. Nataka tuende huko nionyeshe vile tunaziekanga. Sijui kama nimeuonyesha baadhi hiyo kitu. Wacha tuzichukue tuende huko tu. Wacha nichukue kia gari kwanza. Unaona hapa ukitoka unatoka. Yani wacha tu. So hizi sasa nataka tuende. Nimeziweka zimekuwa mob. So guys, mnaona? Nataka tuende nionyeshe vile tunaekanga hizi. Huwezi by the way ukamix na hizo garbages zingine, I mean machakula, ma sijui nini mafu. Hizo tu hizo, unaona hizo takataka ya kawaida sasa. Hizi tunaziekanga kando. Oh. Nini nini? Ni Germany niliona ati mtu ana ati unawekanga hizi mavibuyu za soda, Mavibuyu sijui za maji. Azi za maji, I don't know. Unaweka hizi mavibuyu alafu ati unarudisha huko wanakupea pesa. Hapa hakuna kitu kama hiyo, nakwambia utaitupa. Na tena wanasemanga tusimix cause I think kuna vile wanazichukuanga wanaenda tena wanaziri nini? Wanazirecycle tena hizi mavibuyu. Unaona sasa? Yeah, nataka tuende pale. Oops. Moja imeanguka hapa. Ya serious. So guys, nataka tuende pale. Lakini wacha nikwambie Waafrika wanakuanga vichwa ngumu. Unajua by the area niliwaambia ni Waafrika. Wa Congo, Rwanda, Uganda, Kenya, Tanzania, Nigeria. Yaani hii area by the ni ya Waafrika. Hii area ni Waafrika kabisa kabisa. So unapatanga wao hawafuati sheria by the way. Hawafuatangi. Wanakujanga wanazirusha tu huko. Ona, ona, ona vile hapo kumekaa sahi. Madiaper manini, everything is just a mess here. Ona guys. Munaona vile kunakaa, look at that. Very, very dirty. So, nilikuwa nataka niwaonyeshe guys. Oh, hiyo kitu sasa, unaona hii kitu, kuna mtu atakuja by the aokote. It's ni brand new. Ni brand new kabisa. Sasa kuna mtu tu atakuja hapo haokote. Huku niliwaambia kuna maskini pia. Mnaona sasa guys, bottles and cans. Hapa ndo nafaa kuweka bottles. Ona sasa kuna mwenye ameweka mpaka ona, people they don't follow nini? Hawafollowingi sheria, ona. Unaona wamechanganya kila kitu. Ile ndio ya papers only. Ona. Hii sasa ni ya kuweka makaratasi. Hii ni bottles and cans, bottles and cans, bottles and cans. But unaona mpaka imeandikwa Wildwood Apartment ndio hiyo hapo. Imagine hawafuatangi, mtu anakuja tu anaweka kenye anaweka hapo, anaenda. They don't care. But kitu moja wakikupata hapa, wakupata tu like unaweka garbage ovyo ovyo, watakupiga fine. Watakupiga fine na kuna mwingine nilipata hapa anasomewa mbaya. But wa Afrika ni kina nani hawasikiangi, nakwambia yani hawasikiangi kabisa. So hizi sasa unaziweka tu hapa because hizi ni manini. Si mnaona sasa niko na bottles. Niko na hizo. Si unaona? So mi nakuanga by then na garbage bags mbili kwa nyumba. Like kuna ile ya kuweka matakataka hizo machakula manini manini, alafu tena nakuwa sasa na hii ya kuweka hizi. Because by the guy mi sitakangi kufanya vitu zenye yani zinaudhi mtu inawe, unaona? Sasa ndio hiyo, ona. Unaona sasa hii ni bottle kama hii sasa hufai kuweka hapo, hufai kumix na nini. Alafu guys hii ni wipes warmer. Nimeitupa by then na inadu, ama wacha tu niweke hapa, maybe mtu atakuja aione na anaitaka achukue. Yeah, so tunaweka hizo hivyo, si mnaona sasa. Yaani ati Mwafrika aweke manini hizi mbili kwa nyumba. Anasemanga hii ni dola moja amesave ya nini, ya garbage bags moja, si ndio? Yeah, so we guys, hey, mimi kimeniramba na hii side guys. Imagine kimeniramba. Oneni gari ya Habi imelala down. Ona. Taya zimelala. Niliwaambia mnikumbushe. Niliwaambia mnikumbushe tuipeleke nini, tuipeleke ikawekwe pumzi guys. Imagine nilisahau. Na sasa vile nilisahau, look at that. Ona. Imelala flat. Tutafanya aje? Unaona imelala? Imelala flat. Hii ndo niliacha jana imekaa hivyo, alafu sasa by the way, unajua shida ni kwa nini? Ni kwa sababu sijakuwa nikidrive. Sijakuwa nikidrive. Ningekuwa na drive haingekuwa hivyo. Sasa ni vile imekaa hapa. Unajua by the way, the more unaendesha gari the more pumzi inaingia. Ama mjui hivyo?
The more hiyo tai ina rotate hivi, inaendanga ikijiongeza pumzi peke yake. Basi sasa ukiiweka tu place moja vile imewekwa hivi, inakaa hivyo sasa. Maisha imekuwa ngumu sasa, imagine. Look at that. I don't know, atakasirika. Hey. Whew, guys. For those who are new here, by the way, munaona Penina kwenye anaishi. Mpaka kuni ni mob. Look at this. Kuni. Oneni. Ni vile huko hawawezi kuturuhusu nini kupika huku. Ningekuwa nawapikia na napikia huku kwa msitu. Si ndio vile napenda hizo nini. Oneni kuni. Ndio hizi kuni. Ona. Na maybe kwenyu hata hakuna kuni. Ona kuni. Ona kuni. Unaona hata hiyo ingine imelala hapo, hiyo ni kuni pia. Oneni place Penina anakaa kwa msitu. For those who are new here, by the way. For those who are new here, hii ni Marekani bado. Okay? Look at that. Mnaona hiyo? Mnaona maneno? Yep. Ona, sasa hizi bata zinatokanga na huku. Juu unajua mnakaa mkikuja wageni mnaniuliza aje na hizo bata zinatokanga wapi? Zinatokanga kwa hii mto. Ile siku time niliwaambia sizioni around, zinakwanga na huku kwa msitu sasa zikizaa. Zikizaana sasa. Na huku kwa msitu huko ndo zina. By the way, ukiingia huko utapata hata mayai zao na huko. Mayai wametagia huko ama vifaranga zenye hata hazijatoka kwa nini kwa hazijaweza kutembea vizuri. Zinakuanga na huko. Tumeizipata huko na Happy one day. But hey, sasa hivi vile kumenyesha hivi siwezi ingia huko. Kunakaa tu kubaya. Yeah. So guys, nataka tuende niwaonyeshe mailboxes zetu. By the for 3 weeks sijaenda kwa mailbox guys. Sijaenda kuchukua mailbox. I mean mails. Na Habi ameniambia kuna barua yangu imetumwa huko. Guys, wacheni mnasema ati nang'ang'ana. Kuna kitu bado nasomea, imagine, na hizi mambo zote mnaona nikifanya, watoto nini kila kitu. Bado kuna kitu nasomea. Haki niombeeni tu. Kuna kitu bado nasomea haki, and I'm hoping that Mungu tu atasikia maombi yangu. Yeah. Yeah, niko na mtihani. Niko na mtihani naenda kufanya. So, mnaona sasa guys. Neighborhood yetu inakaa hivyo. Wacha ni change battery ya hii kitu cause battery imeisha, and then tuendelee sasa nikawaonyeshe kwenye mailbox zetu ziko, tuchukue mail, tuchukue hizo mabarua and then tuone ni aje, si ndio? Pam pam. Yeah, so guys, I'm back. I'm back. Nimeweka nini yangu. Ona hii kitu yangu vile imenyesha hapo nje. Sasa unajua sasa tulikuwa tuna agree time ya nini? Time ya summer. Sasa summer imeisha. Summer imeisha sasa tuna nini? Summer imeisha sasa tutaingiza majiko kwa manyumba sasa. Unaona? So wacheni guys tuende. Tuende hivi tuchukue mailbox and then turudi. Ona paka. Ndio ile pusi na huko. Yeah. So yeah, wacheni tuende tuchukue mailbox. By the way, hii video naifanya kwa wenye mmekuja hapa. You guys, this is our neighborhood now. Inakaanga hivi. Wacha niache kuenda mbio mbio, nimezoea mbio. Neighborhood yetu inakaanga hivi guys. Ndio ile pusi. So inakaanga hivi. Hii bado ni nini za sewage hizi. Hizo ni za sewage hizo. Yeah. This is, si mumeona nimeonyesha parking lot zingine na huko. Sasa hii ni ingine sasa, but mi imagine sipendangi kupaki na huku. Sijui mbona sipendi kupaki huku. Napendanga kupaki huko kwa msitu. Hii ni parking zingine yetu sasa. But then this is the best thing about hii neighborhood, like hatung'ang'aniangi nini, hatung'ang'aniangi parking lots. Si kama huko. Mnakumbuka huko kwenye tuli huko ile place. By the way, unajua nitarudi huko kushukwa bado. Nitaenda huko on Friday.
Yeah, kushukwa. So mnaona vile hapa pia kuna kaa. So hii ni place ingine bado tunaekanga garbages. Yeah. Kwa wenye wanaishi kwa hizi manyumba sasa mnaona? Wow, wale wanatupa vitu. Hey. Oh wow. Unaona? Imagine ametupa kitu poa hapo ndani. Ametupa sijui ni mashine ya kuosha nini. Yeah, something. Mbona sasa angeiweka hapa mtu akikuja achukue? Ni vacuum, imagine. Na inakaa like ina work. Hey. Inakaa poa, imagine. Sasa mbona ameiweka hapo? Na kuna watu wakikuja wana nini? Kuna watu kuja mtu anatamani tu kuchukua. So, guys. Yeah, hii sasa ndo neighborhood yetu. Hii ni one of our nini parking lots. Na kuna ingine na ile side like ni kubwa. Halafu sasa wacha tuende kwa mailbox tuchukue box, tuchukue nini mabarua guys. Aro, na nimebeba key. I think so. I think nimebeba. Wacha tuende. Ni kama watu wanaenda. Ni kama wanahama. Si kama mnawaona huko. Yeah. Wow. Mumeona ni kama wanahama. Ndo wale huko, si kama mnawaona. Ona hizo viti vile ni supu. Ni kama sasa wanatupa hizo vitu. Ni kama wanatupa hizo vitu. Mnaziona vile ni supu. Ona. Very beautiful. Acha tuende tutoe nini? Tuchukue mails. Acha tuchukue mails. Na si zangu. Unaona vile zingine wanga zinajaa mpaka zinaanza kupeperuka zikienda chini. Ona hawa watu. Ona vile wamesimama tu. Wanasema tunataka kuingia YouTube. Look at them. Ona ile ingine. Na huko kwetu haziko, sasa zimepanda na huku juu. Ndio ile. Unaona vile inapupu, ndio hiyo hapo. Wewe. Hebu enda. Ona. So, oi. Wacha nione. Elizabeth. Nataka kuangalia kama kuna zangu hapa zenye zimewekwa juu, 'cause imagine 3 weeks. 3 weeks za nini? Hizo si zangu. Unajua wakikuja wakipata hapa imenini wana ona ni nini imezifukuza? Wale watu ni kama wanahama. So guys, wacha niangalie key hapa. Wacha niangalie key alafu. Yeah guys, so hizi ndo nini mailboxes zetu. Unaona zimeandikwa na hii side. Wacha nionyeshe na hii side. Zimeandikwa kuna 88 hiyo wameandika hapo. I don't know ile happen nini wakaandika hapo chini. Alafu wameandika 87, alafu hii 86, alafu sasa 85. Hii sasa ndio yetu sasa. Yeah. Ona vile zimezeeka mpaka hata mtu haoni numbers. So yangu ni hii, wacha tutoe mabarua guys. Mnaona? Ona vile zimejaa. Zimejaa. Ni mob. I think kuna zingine wamerudi nazo cause inakaa imejaa. Unaona sasa? Ndio hizi mabarua zetu guys. Hapa ndo bills zinaletangwa sasa hapo. Yeah? Hapo ndo bills zinaletangwa kila kitu. Acha niangalie kabisa, naona ni kama kuna kakitu kengine na hakuna kitu. So guys, inakuanga hivyo sasa. Inakuwa hivyo. Wow. Ui. Oh yeah guys, sasa inakuwa tu hivyo, inakuwa hivyo sasa. Wacha tuende home.
Wacha tuende home guys, si ndio? Aki tu please, kama huja subscribe kwa channel yangu, subscribe, comment, like and even share the video. Ona hawa watu wanatupa hizi vitu guys. Oneni vile ni supu. Oneni tu hizi viti. Ni vile sitaki kukaa hapa cause wata nini cause ni wazungu, unaona? Imagine wanatupa hizo vitu na vile ni supu. Yeah, so guys, please make sure you comment, like and even share the video guys. I'll see you in the next video. Wacha niende nikaona wamenitumia nini kwa hizi mabarua. Tuliambia kuna nini nangojea guys. Yep. So yeah, mmeona sasa hii sasa ni hiyo place ingine sasa yetu ya kupark magari na kutupa garbages, nini vitu mob. Unaona kuna mailbox ingine na huko. Hiyo sasa ni ya wale watu wanaishi na ile side ingine. Sasa inakuanga hivyo. So guys, thank you so much for the support. I will see you in the next video, my people. Bye bye. Penina nawapenda tu sana. Yeah, so guys, sorry, kuna kitu by then nilisahau kuambia about hii gari yenye iko flat. Hii taya hii yenye iko flat hii. So kuna kampuni inaitwa Triple A. Triple A, unaona gari yako tuseme sasa kama saa hii vile hii sasa unaona vile sasa iko nini like imelala chini hivyo, pumzi imeisha, or maybe kitu yoyote ikikufanyikia tu kwa gari unawaita wanakutengenezea kama wewe ni member. Na kama wewe si member, ukiwaita wanakulipishanga, yani ni kama wanakuua. Wanakulipishanga pesa mingi. Tuseme maybe gari yako imekwama kwa highway or maybe umepata pancha mahali like yani kuna kitu tu imefanyikia gari, hata kama tu iko hapo kwa parking, hata kama unataka gari ipelekwe kwa mechanic, wataikujia waipeleke kwa mechanic, ama tu waipeleke popote tu penye unataka iende. Okay, so hubby akikuja tutawaita kwa sahii. Mi siwezi waita sahi cause niko very busy guys, niko very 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 busy, na lazima tu ukae hapo uone ni nini wanafanyia gari yako. So yeah, but kama wewe ni member, by the way, any of their services, maybe kama tu unataka maybe gari itengenezwe, inakuanga ni free. Tuseme hata ukikwama wapi, hata ukikwama wapi, hata upatie pancha wapi, watakujia hiyo gari for free, waipeleke kwenye unataka. Unaona, maybe kama unataka gari tu itengenezwe, hiyo nayo utawalipa. Ama maybe kama uko na mechanic wako, wanaipeleka huko, wanaidrop huko, alafu sasa gari yako inafanya nini? Inatengenezwa. So wakikuja tukiwaita, nitawaonyesha vile wanafanyanga by the way. Wanakujanga na nini, na truck. Wanakuja kama last time hii battery ya hii gari bado ilikuwa imeleta shida, tukawaita wakakuja wakatuwekea, wakatuwekea hiyo battery. Kitu kama hiyo sasa guys, ndio nilikuwa nimesahau kuwaambia, that's why nikiend video sikuwaelezea na nikasema yenyewe wacha niwaelezee so that yeah, just tune in. Wakikuja nitawaambia. Okay, nitawawekea hiyo video hapo, mtawatch the way wanakujanga, vile wanatengeneza, yeah, vile wanafanya kila kitu, si ndio? So this the end of the video now guys. Aki, thank you so much guys. Yani aki mi, yani I can't wait nikuje Kenya ni wa meet. Hata nikiwa meet tu watu wawili, I'll be so happy guys. Like I'll be so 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 happy. Okay? Mungu tu aki awabariki na walinde. Yani tu anything isikawahi fanyikia my fans by the way. Anything. Anything guys. Mi nawaombeanga tu sana, imagine. Like nawaombeanga, naambia Mungu tu yani hiyo upendo mmenipenda nayo, yani tu Mungu pia awazidishie neema yake na baraka zake pia, si ndio? So guys, I will see you in the next video. Thank you so much Aki for the support. Thank you for loving me just the way I am guys. Asanteni tu sana. And that's why nilisema nitakuwa naonyesha kila kitu, si ndio? Guys, nimeambiwa mtoi wangu ana cough shule, ati itabidi nimuende. Yani ushaona ile ati Kenya sasa mtoi anakohoa kidogo, anakohoa, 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 but bado unamtuma shule. Yani hapa it's Kai. Wacha tu. Alitoka hapa baadhi akikof, but ile tu kidogo, ile kidogo, and then nilimpea dawa. Sasa wameniambia ati mtoto ati nimuende, lazima nimuende. Mpaka sasa unajua ametolewa kwa watu wengine, ako na nurse hapo. Cause wanaogopa kitu imfanyikie. Nimewambiwa ako under nini, ako under nurses care sasa. Nimuendee huko ndio kitu isimfanyikie. That's by the how much wanakuanga like very very sensitive na watoto. Sasa nataka kuenda kwa shule yao nimchukue huko nikuje naye, na wanafikiria ati nakuja naye nimgonge tena madawa, nimchape tena madawa hivyo, by kesho atakuwa tu sawa. But imagine hawawezi muacha, like hakuna mtu anamwangalia. Imagine ni kucough tu, si ati kuna ati ile shinda kubwa, just coughing kidogo, ile tu kidogo kidogo. He. Sasa unaona sasa vile maisha inakuanga hapa. Niambie sasa, maybe wameniita nikiwa kazi.